Shalom, shalom mpendwa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke Mkristo, ninakusalimu katika jina la Bwana, jina lipitalo majina yote. Kwamba naongea hapa ni mjakazi Keren au Nabii Keren kwa wale ambao wananifahamu. Nataka kuongea na wanawake wa Kristo kwa sababu kumekuwa maneno sana juu ya wanawake wa Kristo kwamba wanawake wa Kristo wengi ni wachafu, wachafu. Ukiona nyumba zao, sehemu wanaoishi uchafu, vyumba vyao, vitanda vyao, mazingira tu. Sasa katika ulimwengu wa roho, unapokuwa mchafu tu wa kimwili, Bwana huwa hatumiki na wewe kivile, na hata malaika wa mbinguni huwa hawapendi uchafu. Tunasema inabidi tuishi kama vile malaika, inabidi tuishi mfano wa malaika, lakini ukiona nyumba yako ni chafu, angalia chini ya kitanda kwako, kushuka tu, chungulie uone kukoje. Je, hakuna vimakopo, vimakaratasi? Angalia mazingira tu ya chumba yako kikoje. Je, hakujajaa vitu havina maana humo ndani, manguo ambayo hutumii tena umeyajaza, tupa yote, hiyo ni uchafu. Amen. Kuna wanawake ambao wanashindwa kuoga, wa mabinti, uchafu umekuwa mwingi, wanashindwa hata kuoga. Unakuta analala hivyo na uchafu hata siku moja siku mbili, sio sawa. Unless uko kwenye kifungo cha magunia kile cha kumlilia Bwana chini kwenye mrago, hiyo inaeleweka. Lakini kama uko ndani ya kifungo cha magunia, kwa nini ulalale na uchafu, unukie watu, unaharibu uwepo? Wakati unaenda kwenye hekalu ya Mungu na hujaoga, haujajisafisha, unanuka, unaharibishaga uwepo wa Mungu. Mara nyingi tunapoingia kwenye ibada, mimi kivyangu nikiingia kwenye ibada au watu wakiingia kwenye ibada na hawakutengeneza vizuri, nasikia harufu kama mavi. Na hivyo ndio gisi Mungu huwa anatusikia wakati tunaingia kwenye ibada yake na uchafu. Uchafu kwanza wa kimwili ndio naongelea. Wewe umeingia na mavazi ambayo hayajafuliwa, unaingia na viuchafu vyako. Bwana atumike namna hiyo. Bwana ni mtakatifu kweli kweli na ni msafi. Hata unapokuwa mzuri kimaandiko utajua usafi, kumbe Bwana Yesu amekataa watu wachafu. Mungu ni msafi kweli kweli. Mungu ni namba 1 kuwa msafi. Hakuna msafi kama Bwana. Mazingira yake yote ni masafi. Amen. Na huwa anatembelea sehemu ambazo ni safi. Hata ndoto, ukitaka malaika akuletee ndoto nzuri, ni lazima kwanza mazingira yako, vitanda vyako, mashuka yako, je, unabadilisha? Au ni wewe mtu akulalia shuka moja kwa wiki, au unafanya hata wiki mbili? Unakuta analeta vimashuka vya rangi mbaya visivyompa Mungu tukufu. Juu ya uchafu wako unasema utalalia vimashuka vyekundu au vyeusi kwa sababu ya kuficha uchafu. Takatisha, fua, acha uchafu. Hiyo inasababisha usione hata ndoto za maana. Hivi makopokopo ndani yako, chini ya kitanda, uchafu wote, kuwa na kutokufundisha hata mabinti yako usafi. Hiyo inasababisha kuwa na nyumba kutokuwa na uwepo mzuri ndani ya nyumba yako. Vyumba vya watoto wengi wameachilia, hawasema ni watoto hao. Watoto wanalala sehemu kama ya takataka. Bwana atumike namna hiyo. Ukiona hata Yesu Kristo mwenyewe alipindua mameza kwenye hekalu wakati aligeuza hekalu yake kuwa sehemu ya biashara. Sasa nataka kukuambia mama wa Yesu, dada wa Yesu, biashara mingine ambavyo iko ndani ya moyo wako, vinyongo, ondoa, hiyo ni uchafu. Amen. Masengenyo ambayo umejaza ndani ya moyo wako, koropa, safisha. Fanya operation ya kiroho, fanya usafisha kabisa. Koropa vyote. Watu wote ambao umewekea mavinyongo, mawivu, wote ni takataka na uchafu mbele ya macho ya Mungu. Anza kupindua. Anza kupindua. Anza kuondoa, anza kukoropa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaacha ujumbe mfupi kwenu upate kufanyia kazi kuhusu usafi wa kiroho na usafi wa kimwili. Na wanawake wengi wameonekana ni wachafu kwa sababu ya kuwa na uvivu. Mungu atumike na wazembe. Wengine wanategemea dada wao wa ndani ndio wafanyie kila kitu. Wale wafanyakazi wa ndani wawafulie manguo, vitu vya aibu sana. Mungu atumiki na wanawake wavivu kama wewe ambao unasubiria kila kitu fanyiziwe. Mungu ni Mungu mtakatifu, atumiki na wavivu kama wewe, wazembe ambao hata nguo tu yako tu. Wengine ni wachafu, mabinti wengine ni wachafu wanapokuwa kwenye ezi, kwenye period, wanakaa hivyo wananuka, hawatafua hata mavazi yao ya ndani ya aibu. Kunukia watu, hiyo inaharibu uwepo. Na ndio maana unakuta mabinti wengi wanaenda na shuka shuka kiroho kwa sababu ya vitu vyao ambao wameweka mioyoni, matabia zao mbaya, na pia ni kwa sababu ya kutokuwa wasafi. Haleluya. So jitahidi kuwa msafi wa kiroho na wa kimwili pia, na usiwe mwanamke mvivu. Jikoni kwako kukoje? Mazingira unayoishi yakoje? Inabidi tu tunaangalia yote mambo, na Bwana atusaidie.
Amen. Mavazi yetu, sehemu ambayo tunalala, mashuka, fua viatu vyako, sehemu yoyote, kitu chochote ambacho unakitumia. Moses, stop that. Kila kitu ambacho unakitumia lazima kiwe kisafi. Vyakula unavyopika lazima viwe visafi. Maji unayokunywa lazima yawe masafi, ili usiharibu uwepo wa Mungu. Amen. Uwepo wa Mungu unalelewa kama yai. Ni wa kwanza, unaweza kuja kwa haraka na ukapotea. Kuna watu wengi walipokea kipawa cha Roho Mtakatifu, lakini leo huwa hawajazwi tena, vimepotea vyote kwa sababu ya mambo madogo madogo kama haya. Bwana wasaidie sote. Bwana tusaidie sote tuendelee kuwa wasafi wa kiroho na wa kimwili. Shalom, shalom, tubarikiwe na Bwana. Amen.